Nilipokuwa hospitalini baada ya upasuaji mara tatu, wengine walianza kusema Mohamed Ali si mtu wa hapa. Mulisikia? Ati arudi kwao. Mara naambiwa nirudi Mandera, mara naambiwa nirudi Wajir, mara naambiwa niende Isiolo. Ninataka kuambia mwenye mji amefika, siendi popote, tutabanana hapa hapa. Wamama hoye! Eti kwa sababu mimi nakosoa, kwa sababu mimi najenga shule, naweka library, shule zote za Nyali nimenunulia basi, nimeweka basari, nimehakikisha usalama umepatikana. Nyali ilikuwa na kituo kimoja cha polisi, leo tuko na saba. Wamama wanafanya biashara. Juzi mumeona nimeweka ma street light za sola za kisasa mitaani, mumeona hamjaona? Alafu wanasema eti Mohamed Ali si wa hapa, arudi kwao. Nakuja kutoa tangazo maalum, nakuja kutoa, uwe Masai, uwe Mgiriama, uwe Mwarabu, uwe Mswahili, wewe una haki ya kutafuta uongozi katika Mombasa County. Na waambiwe Mohamed Ali amesema munaniita mimi ni Mbara. Mwambie mimi na Wabara wengine wote na wenyeji wengine wote wa hapa hatuendi popote, tutatafuta nafasi hapa na tutachaguliwa hapa. Ndio maana miaka 3 hamujawaona. Badala wajenge shule, nasikia wanazunguka zunguka, wanaita wamama, wanawafungia mahali kama hapa, kila mama anapewa pakiti ya unga, alafu wanasema sisi ndio viongozi. Hiyo unga kuleni kwa fujo, mfanye nini? Kuleni kwa nini? Hiyo ni pesa yenyu wameiba, wamekataa kutengeneza hospitali, wamekataa kujenga barabara, wamekataa kuandika vijana wenyu kazi. Kuleni hiyo pesa kwa mpigo, na siku ikifika pigieni handsome boy. Halo, halo, eti siku ikifika mpigie nani? Waambiwe hichi chuma cha reli, waungane wote. Tena nawataja kwa majina, siogopi. Wewe Abu Joho, wewe Joho, wewe Harub, wewe Sarai, wewe Abdul Samad, wewe yeyote atakayeungana na wao waje, nataka wafike saba, wakuja wapambane na mimi na jeshi yangu ya nchi kavu, kwa sababu nitamaliza ujinga hii Mombasa. Kuna mwanamuziki mmoja wa reggae aliwahi kuimba na kusema, anaitwa Bob Marley, aliimba katika ile albamu yake ya I Shot the Sheriff, aliweza kusema every time I plant the seed, he said kill them before they grow. Yaani matajiri na hawa wanasiasa bandia, kauli mbiu yao ni moja, kuua watoto wa maskini. Watawaua vipi? Wanasema njia rahisi ya kumaliza mtoto wa maskini, mnyime elimu. Ndio maana watoto wetu wa mama yetu wakiona hawa wanasiasa wanakimbia, mheshimiwa, kura yangu hii, mheshimiwa, Mungu akuweke, mheshimiwa, tano tena. Badala asimame anyenyekee, aseme poleni sana, sijafanya hii, nitafanya. Anakimbizwa akiombwa pesa ili watoto wa maskini waliokosa elimu wanaweza kumwabudu. Hatutakubali tena kuabudu miungu binadamu.